Sadakta kabisa, mabibi na mabwana popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Happy New Year 2024 in advance. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Muungano wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutoka Mlima Kenya wameweza kuchora plan ya kuweza kumuimpeach William Samoei Arap Ruto kutoka mamlakani. Wamesema kwamba Bwana Ruto hapaswi kuweza kupewa muda wa kuhudumu kwa sababu anazidi kuwahujumu Wakenya na kuwahangaisha Wakenya. Hivyo basi anapaswa kuweza kung'atuliwa mamlakani, alafu kiongozi ambaye anajua kuliongoza taifa la Kenya aweze kuchukua hatamu za uongozi ili kuongoza taifa hili kwa ufasaha. Muungano huo ambao unaongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Jeremiah Kioni pamoja na viongozi wengine kutoka chama cha Jubilee wamesema kwamba wanataka kuwasilisha hoja kumbandua William Samoei Arap Ruto, Rigathi Gachagua mamlakani, waelekee nyumbani kwa sababu hawana vigezo vya kuweza kuwaruhusu kuhudumu kama viongozi wa taifa la Kenya. Na nielewa. Kumbuka kwamba kule bungeni wabunge wengi katika bunge la kitaifa ni wabunge wa Kenya Kwanza ambao waliweza kuchaguliwa chini ya mwavuli wa Kenya Kwanza, chama cha UDA, na wengine Bwana William Samoei Ruto akaweza kuwanunua na wakaingia katika mrengo wake. Na nielewa, wabunge wa Azimio ndio wachache, lakini ikifikia kwenye swala ambapo unakuta kwamba rais wa taifa haongozi vizuri, rais wa taifa anapuuza matakwa ya Wakenya, huwa wabunge hawafuati kitu ambacho kinaitwa kibirengo. Hapana, kwa sababu wabunge wengine hapa nchini tumeweza kuona wakiwa wanalalamika, licha kwamba wako kutoka mrengo wa serikali, wanalalamika kwamba serikali ambayo iko mamlakani imeweza kuwafeli Wakenya kabisa. Mfano wa Mchomba, si anapatikana kutoka chama cha UDA, lakini anasema kwamba serikali imeweza kufeli, kumaanisha kuna baadhi ya wabunge ambao wako kwenye mrengo wa Kenya Kwanza lakini wanakosoa serikali. Hivyo iwapo hii hoja ya kuweza kumpandua William Samoei Ruto mamlakani itafikishwa kule bungeni, Wamuchomba atakuwa wa kwanza kuweza kupiga ile kura wakisema kwamba William Samoei Ruto aweza kuondolewa wapi mamlakani. Nataka niweze kukueleza sababu ambazo zimeweza kufanya chama cha Jubilee kudraft motion ambayo inasema kwamba William Samoei Arap Ruto aondolewe mamlakani. Unanielewa? Aondolewe mamlakani kwa sababu ameweza kufeli Wakenya, ameweza kufeli kuweza kuliongoza taifa hili vizuri jinsi ambavyo linahitajika. Unanielewa? Alafu tuweze kuulizana, je, unaonaje Bwana Ruto aweze kuondolewa mamlakani ama vipi? Kwa sababu kivyangu sioni kama ameweza kuliongoza taifa hili. Unanielewa mtazamaji wangu? Kwa sababu hapa hivi Taifa Leo wanatuambia kwamba chama cha Jubilee chatishia kumng'oa Rais William Samoei Ruto mamlakani, na wakatupea sababu, na hizo sababu ndizo nataka niweze kukufahamisha uweze kuniambia, je, hizi ama hizi sababu zitafanya Bwana William Samoei Arap Ruto aweze kumwaga unga? Lakini kabla ya hapo, niruhusu tafadhali niweze kumshukuru shabiki yetu ambaye aliweza kututumia Krismasi pamoja na kitu kidogo cha kuweza kushirikia mwaka mpya, ambaye anaitwa Olfa Kemunto Sambocha kutoka upande wa Marekani. Nashukuru tena zaidi kwa kahawa yako Krismasi pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba mwaka mpya wetu wa mwaka 2024 utakuwa wa kufana, courtesy of Olfa Kemunto Samboja. Unanielewa? So nataka niweze kukuelezea sababu ambazo zimefanya chama cha Jubilee ambacho kinaongozwa na Rais mstaafu pamoja na viongozi wengine kudraft motion kufikisha kule bungeni ili kumng'oa Bwana William Samoei Arap Ruto mamlakani. Je, wewe unasapoti William Samoei Arap Ruto ang'atuliwe mamlakani? Hilo ndilo nataka kuweza kujua tukifika tamati mwa kipindi hichi. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya viongozi kutoka chama cha Jubilee chake Rais mstaafu kuweza kusema kwamba wame draft motion ya kuweza kumuondoa William Samoei Arap Ruto mamlakani ni kwamba Bwana William Samoei Ruto ameweza kufeli kutimiza ahadi zake za kampeni. Ameweza kufeli kutimiza ahadi zake za kampeni. Mfano, ukiweza kuangalia hapa nchini, tusemezane tu kweli. Tusemezane tu kweli ili tuweze kuona, je, hii motion ambayo chama cha Jubilee wameweza kuleta ya kumtimua William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua mamlakani ni sawa? Kitu cha kwanza nimekueleza, ameshindwa kutimiza zile ahadi za kampeni. Alisema kwamba vijana hapa nchini wenye hawana kazi, wale ambao wameweza kumaliza shule watakuja kupewa ajira. Let me ask you, tangia alipoweza kuingia mamlakani yapita miezi 15, tangia alipoweza kupokezwa mamlaka kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ni kazi ngapi ambazo ameweza kupeana kwa vijana? Hamna. Alisema kwamba atawaajiri wale vijana ambao wameweza kusoma na kuweza kufuzu kutoka vyuo vikuu, hawajaweza kupata ajira. Amekuwa akiwadanganya Wakenya kwamba kuna vijana ambao wameweza kuajiriwa 120,000 kufanya kazi ya mjengo hapa nje. Hata hii leo nimepatana na wengine wakiulizana, je, hao watu ambao Bwana William Samoei Ruto, rais wa taifa la Kenya, anatuambia wameweza kuajiriwa kufanya kazi za affordable housing wako wapi? Wako wapi? Upande wa mabei, mahala ambapo hizi affordable housing ziliweza kuanzia, nimeweza kupata wengine wakiwa wanalalamika kwa hizi siku ambazo nimekosekana kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuwahabarisha. Nilikuwa upande wa mabei, mahala ambapo hii ama haya ama hizi nyumba za bei nafuu ziliweza kuanzishwa. Vijana wanalia wako jobless, unemployment, yani there is unemployment katika taifa la Kenya, kumaanisha Bwana Ruto ameweza kufeli kutimiza ahadi zake za kampeni ambazo aliweza kusema kwamba atahakikisha vijana watapata ajira, akina mama wataundiwa mazingira bora ya kuweza kufanyia biashara zao, aidha biashara za mama mboga, biashara zingine. Wameweza kukosa kuundiwa kitu ambacho kinaitwa mazingira bora ya kufanyia kazi. Vijana wa bodaboda wenye waliweza kuambiwa kwamba serikali ya Kenya Kwanza itakuwa ina accommodate vijana wa bodaboda pamoja na watu wote, sasa hivi wanalia, serikali imepandisha mafuta, serikali imepandisha kila kitu. Je, hii ndio ile serikali ambayo iliweza kusema kwamba Mkenya wa kawaida, Mkenya wa chini atakuja kuinuliwa? Hivyo basi kitu ambacho kimeweza kufanya serikali hii kutakikana sasa hivi kutimuliwa mamlakani ni kwamba serikali imeweza kufeli kutimiza ahadi zao za kampeni. Ahadi zao za kampeni, kupunguza unga, hawajaweza kufanya hivyo. Kitu cha pili ambacho kimeweza kulazimisha muungano wa yani chama cha Jubilee chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kulitamka hili ni kwamba kuna uongozi wa dikteta wa kiudikteta ndio ama ndicho chanzo ambacho kimeweza kusababisha wao kuwasilisha hoja bungeni, na pindi tu bunge litakapo resume ama kurejelea vikao vyao vya bunge, watawasilisha hoja hii, motion hii bungeni, kutaka Bwana William Samoei Ruto ang'atuliwe mamlakani kwa sababu ya dictatorship, uongozi wa kimabavu, uongozi wa kifua. Mfano, angalia hata kipindi ambapo bajeti ya mwaka 2023 24 ilikuwa inajadiliwa kule bungeni. Baadhi ya wabunge kutoka Mlima Kenya, baadhi ya wabunge kutoka kwa chama cha UDA walisema kwamba hawataweza kupitisha kitu ambacho kinaitwa bajeti ile, kwa sababu walihisi kwamba Mkenya wa kawaida atakuja kufanya nini? Atakuja kuumia. Na nielewa, waligundua kwamba taxes zitakuwa raised, mazingira bora ya biashara hapa nchini hayatakuwa. Licha kwamba waligundua hili, wengine wakasema kwamba wataweza kupitisha hii motion. Rais William Samoei Ruto aliweza kusimama imara na akaweza kuwatishia, meaning katika ile harakati ya kuwatishia ile ni dictatorship. Akawatishia kwamba nataka niweze kuona yule ambaye hataweza kupigia mswada huu wa kuweza kupitishwa kwa bajeti mkono, hataweza kupigia kura, na wengine wakakunja mkia. Lakini mtu kama Wamuchomba akasimama imara akasema kwamba hii bajeti iangushwe. Na ndio maana unaona hawaelewani na Bwana Ruto, hawaelewani kamwe, hawaelewani na Gachagua. Huo ni uongozi wa kidikteta, uongozi wa kimabavu. Ndio huu muungano wa ama chama cha Jubilee kinachoongozwa na rais mstaafu wameweza kusababisha, ama hiyo ndio sababu imeweza kusababisha chama hichi kuweza kuwasilisha hoja ya kumbandua William Samoei Arap Ruto mamlakani. Angalia hata hii siku ya juzi aliweza kumtishia mtu ambaye anaitwa Okiya Omtatah kwa kutoa vitisho eti kwamba ule usodi ambaye aliweza kupewa sio usodi wa kukata mboga, ni usodi wa kukatakata wale ambao wanazuia projekti za serikali. Na unaelewa kwamba Bwana Okiya Omtatah alikuwa anamtetea Mkenya wa kawaida katika lile swala la housing levy iwe scrapped ili kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanafaidika, lakini akatumia kifua, akatumia udikteta kuweza kumtishia Bwana Okiya Omtatah. Hiyo ndio sababu ya pili ambayo imeweza kufanya chama cha Jubilee kuweza kudraft a motion kutaka kumuondoa William Samoei Arap Ruto mamlakani kutokana na kwamba anayo ama anao uongozi wa kimabavu, uongozi ambao unawanyanyasa Wakenya. Sababu namba 3, kumbuka kwamba chama cha Jubilee licha kwamba ni cha kimataifa ama ni cha kitaifa, yani kumaanisha kwamba kwa kila kaunti tuko na wawakilishi, wabunge wengi, wanachama wengi wanatoka Mlima Kenya. Na Bwana Jeremiah Kioni ambaye ameweza kusema kwamba wamedraft motion kuweza kumng'oa William Samoei Arap Ruto mamlakani, yuko kwenye chama na Martha Karua, chama ambacho kinaitwa Kamwene, ambacho kinatetea maslahi ya wanamlima Kenya. Kipindi ambapo wanatetea maslahi ya wanamlima Kenya, sasa hivi kitu ambacho kimeweza kusababisha kuweza kutaka kumng'atua mamlakani, kutishia kumng'atua mamlakani William Samoei Arap Ruto ni kwamba Bwana Ruto ameweza kuleta policies ambazo zimeweza kuua biashara za wanamlima Kenya. Na katika kile chama ambacho wameweza kuunda, Jeremiah Kioni umeweza kuunda na Martha Karua, kinachoitwa Kamwene, walisema kwamba Kamwene Movement will be championing Mlima Kenya, Mount Kenya interest. So hii ama hoja ya tatu ambayo imeweza kusababisha chama hichi cha Jubilee kutaka kumng'oa William Samoei Arap Ruto mamlakani ni kwamba ameleta policies ambazo zinaua biashara ama zimeweza kuua biashara za wanamlima Kenya. Policies kama vile high taxation. Sasa hivi mtu ambaye ana haya bidhaa kutoka rubaa za kimataifa alete hapa nchini akuje kufanya biashara, anatolewa tax ambayo ni ya juu. Sasa hivi kama umeweza kufungua biashara zako za kuuza kuku, lazima utolewe tax. Kama umefungua biashara yako ya kuuza mafuta ya kupikia nini nini, tax imeweza kuongezwa. Ile harakati ya kuweza kuongeza tax inaua business, kwa sababu sasa hivi Wakenya wengi hawana kazi, wako nyumbani. Vile vile taxation imepanda. Sasa utakuwa unatoa tax nyingi kwa serikali kipindi ambapo hakuna wateja ambao wananunua hizo bidhaa zako, so unaamua ufunge tu uende nyumbani. So kitu ambacho kimeweza kufanya Bwana Jeremiah Kioni kuweza kusema kwamba wamedraft motion Kumng'atua William Samoei Arap Ruto mamlakani ni kwamba Bwana Ruto ameweza kucome up na some policies ambazo zimeweza kuua biashara za wana Mlima Kenya. Na nimekueleza kwamba Jeremiah Kioni, Martha Karua wako kwenye chama ambacho kinaitwa Kamwene, na tunaelewa kwamba Kamwene malengo yao ni kuweza kuhakikisha kwamba wana Mlima Kenya wanatetewa. Hivyo basi wanatetea biashara za wana Mlima Kenya. Wameona ni heri huyu mjamaa aweze kuondolewa mamlakani ili biashara za wana Mlima Kenya ziweze kukua. Nambari 4, kitu ambacho kimeweza kusababisha chama cha Jubilee kudraft motion ni kwamba hamna maendeleo ambayo yameweza kuelekea Mlima Kenya tangia Bwana William Samoei Arap Ruto alipoweza kuingia mamlakani. Ama kuna maendeleo? Kuna maendeleo ambayo serikali ya Bwana William Samoei Ruto imeweza kuchukua upande wa Mlima Kenya. Kama vile there are some of the projects ambazo ziliweza kuanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Bwana William Samoei Ruto akaweza kutuambia kwamba akiingia mamlakani atahakikisha kwamba zile project ambazo Uhuru Kenyatta aliweza kuanzisha pamoja na yeye wakiwa wanashirikiana zitakuwa zinaendelezwa. Hicho kimekuwa ni kinaya kwa sababu some of the projects upande wa Mlima Kenya zimekwama. Kuna barabara ambazo zilikuwa zinawekwa lami, barabara zingine zilikuwa zinawekwa maram, zilifika zikakwama. Kuna mabwawa ukipenda dams ambazo zilikuwa zinaundwa Mlima Kenya zimeweza kukwama. Kuna project ambazo maybe aliweza kuahidi Wakenya kipindi cha kampeni kwamba atahakikisha kwamba atakuwa anawaletea barabara, atakuwa anawaundia mashule ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaelekea nyumbani, yani wanaelekea shuleni kuniradhi, ili kuweza kusoma. Vitu kama hizo hajaweza kutimiza. Barabara kama hizo ambazo aliweza kusema kwamba atazileta hamna. Hicho ndicho kimeweza kufanya Bwana Jeremiah Kioni kuweza kusema kwamba ni wakati ambao sasa wanataka kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani, licha kwamba kule bungeni hawana idadi, lakini watajumuika pamoja na viongozi wa Azimio pamoja na baadhi ya wabunge kutoka muungano wa Kenya Kwanza ili kuweza kumng'atua William Samoei Arap Ruto mamlakani. Sababu nyingine ya mwisho ni kwamba maisha hapa nchini yamekaa magumu. Serikali hii iliahidi kwamba itarahisisha maisha hapa nchini, lakini imekataa, na badala yake wanazidi kumwongezea Mkenya wa kawaida mzigo tena zaidi. Licha ya hayo yote ambayo yameweza kusemwa na Jeremiah Kioni kwamba wanataka kuweza kumng'atua mamlakani William Samoei Arap Ruto, mtu wa mkono wa William Samoei Arap Ruto, Bwana Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu, ameweza kujitokeza na kutupilia mbali maneno haya ya chama cha Jubilee kwamba wanataka kumtimua William Samoei Arap Ruto mamlakani, akiwaambia kwamba hilo halitawezekana kwa sababu hawana numbers kule bungeni. Na mimi nikaweza kuambia hivi, ama nikaweza kumwambia Bwana Ndindi Nyoro, kule bungeni haimaanishi eti kwamba sasa huyu rais ni wa hapa, ni wa hapa, wa mrengo fulani, eti kwamba atatetewa. Atatetewa kivipi kipindi ambapo anawanyanyasa wa Kenya? Ndindi Nyoro yeye mwenyewe hajaweza kufanya kazi katika constituency yake. Anasema kwamba eti chama cha Jubilee hakiwezi kikamng'atua Bwana William Samoei Arap Ruto mamlakani, na kwamba uweze kumsikiliza alafu tuweze kuendelea.
Tunawauliza kwa heshima wao waendelee kufanya kazi ya opposition vizuri, because it is good for a government to be checked. Lakini pia when you are checking government, especially those who wamekuwa katika serikali hata mwaka moja, mwaka moja na nusu haijaisha, pia mnakumbusha Wakenya mlikuwa na nafasi ya miaka 10 na mnakumbusha Wakenya mliwafanyia kazi gani. Kwa fadhali, kwa sababu ni vizuri tunakuwa watu wa haki. Kama umepewa nafasi ya 10 years na Wakenya, ni heshima tu, mwenye amepata unampea heshima pia na unamuombea Mungu amjalie afaulu. Lakini saa zingine tunapata viongozi, wewe umepewa nafasi lakini mwenye ameingia unamwekea mitego ya kuanguka. Tunauliza tu tukiwa kanisani, Wewe ukipewa kazi ya MP, mwingine akikuja unamjalia. Wewe umekuwa rais, Wakenya wamekupea 10 years. Sidhani Wakenya wanauliza too much, kukuuliza tu wewe obea mwenye yuko, kwa sababu Kenya ni yako na sisi na Wakenya wote. Na Kenya ikifaulu, si wote tunafaulu. Na wale wanasema wanakona impeachment ati ya rais wetu, pia tunawaambia ni haki yao. Kwanza niliona wa ile chama ilikuwa ya red, wanasema ati kuna impeachment. Tunawaambia ni sawa, hakuna shida, lakini iko taratibu ya hiyo maneno Kenya. Na ukileta pale bunge hiyo chama ya kitambo hiyo, mnaielewa hiyo chama, hata pale bunge, hata yule alikuwa kinara wao amehama. Sasa wanaleta impeachment, watailetea wapi? Kwa sababu lazima ipitie bunge. Na wauliza, hii sarakasi yote sio mzuri. Wote tuombee nchi yetu, tuombee rais wetu, because I know for sure and I can promise Kenyans, kwa ile mikakati yote tumeweka, Kenya is going to be an economic giant. Na ndio tunauliza kwa heshima, wale wamekuwa, tuheshimu wale wako, tuwaombee wafaulu. Wale wanataka impeachment ni haki yao, lakini mimi nawaambia ukweli, haiwezi faulu kwa sababu hawana numbers, hawajui wanafanya ya nini, na impeachment haifanywi kwa sababu umeamuka na unataka kufanya moja.
Je, baada ya kuweza kusikiliza yake Ndindi Nyoro pamoja na maelezo yangu ambayo nimeweza kukupea, je, unaona William Samoei Ruto ataweza kuondolewa mamlakani? Jinsi ambavyo chama cha Jubilee wameweza kupanga kumng'atua William Samoei Arap Ruto mamlakani come 2024. Unaona hilo litawezekana? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription. Ukipiga sub unachangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 hapa nchini cha Kenyan Media.